Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia mji mkuu wa Beijing ambao umeongeza data ili kufanikisha mabadiliko ya kiuchumi nchini China. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya huduma ya data ya Beijing inakuwa kwa kasi na kuwa injini mpya ya ukuaji wa uchumi, na teknolojia zinazoibuka za kidijitali zenye tija zinaonekana katika maeneo kama vile upimaji wa jiji na uchoraji wa ramani, pamoja na utengeneza wa magari kwa akili bandia. Data imekuwa sababu kuu ya uzalishaji katika uchumi wa mji wa Beijing, huku sekta ya kidijitali ikichukua zaidi ya asilimia 40 ya pato. Mji wa Beijing pia unachunguza njia za kutumia vyema data na kukuza tija mpya huku kukiwa na ukuaji huo wa haraka. Katika miaka ya hivi karibuni, mhimili wa kati wa kale wa Beijing umekuwa wa kuvutia zaidi kwa wageni, ukiwa pia inajulikana kama Zhongzhouxian. Mhimili huo una urefu wa kilomita 7.8 kati ya lango la Yongding kusini mwa jiji na mnara wa ngoma na mnara wa kengele upande wa kaskazini. Mengi ya majengo makuu ya sehemu ya kale ya Beijing yapo kwenye mhimili huu. Mapema mwaka huu, programu ya simu ilizalisha tena kwa njia ya kidijitali mandhari ya kihistoria ya mhimili mkuu na majengo ya kale ya kitamaduni yaliyotoweka kwa kuwa na maudhui ya kidijitali juu ya nafasi halisi na kuupa umma uzoefu na uhalisia ulioboreshwa zaidi. Kuunda mhimili mkuu wa kidijitali kunahitaji teknolojia kama vile uchunguzi wa kidijitali, uchoraji wa ramani na uundaji wa 3D. Hivi karibuni, mjenzi wa mradi wa mhimili wa 3D alipata data muhimu za anga za juu kwa mpango huo kwa ajili ya kufanya shughuli ya kwanza kwenye soko la data kubwa la kimataifa la Beijing. Eneo la maendeleo ya kiuchumi na kiteknolojia la Beijing, Yizhuang, ni maskani ya eneo la majaribio la hali ya juu la magari ya kujiendesha, na magari huko sasa yanaweza kusafiri kwa usahihi kwa kuwa yana vifaa vya kutambua ambavyo vinaweza kufikia nyuzi 360 na vinaweza kufuatilia hali ya barabara kwa usahihi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.